Vikao vya bunge vilianza Jumanne tarehe 2. Kwa hiyo ukihesabu Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuna siku 4. Tarehe 8 ni siku pia ya kikao, lakini tarehe 9 bunge liahirishwa mpaka leo. Kwa hiyo tarehe 2, 3, 4, 5, 8 tunapata siku 5. Leo ni siku ya 6 na walikuwa na mpaka kesho siku ya 7. Kwa nini nazihesabu hizi? Kwa sababu katiba inanielekeza kwamba kama ndani ya siku 7 haitapelekwa taarifa hiyo bungeni, basi mimi nitaipeleka kwa spika. Lakini serikali leo tarehe 15 imewasilisha hiyo taarifa bungeni ndani ya muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo sina sababu ya kuipeleka kwa spika. Kwa hiyo imetekeleza kazi zao kwa mujibu wa katiba na ndivyo inavyotaka. Na siku zote sijawahi kuona kwamba serikali imechelewa kupeleka, imepitisha kazi siku ya 8 au ya 10. Siku zote inawaisha na kuipeleka ndani ya muda unaotakiwa. Ndio maana CAG hajawahi kupeleka taarifa hii kwa Mheshimiwa Spika. Lakini kuleta uwajibikaji, ibara hiyo inaelekeza kuwa baada ya mheshimiwa hapana, lakini napenda kuwataarifu kwamba leo tarehe 15 kama nilivyosema, serikali imewasilisha ripoti za ukaguzi bungeni ndani ya muda uliowekwa kikatiba kama ambavyo imekuwa ikifanya siku zote. Ripoti zikishafika bungeni, utaratibu wa kibunge hutumika katika kuzijadili. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha sheria ya ukaguzi wa umma sura 418, baada ya ripoti hizo kuwasilishwa bungeni, basi zinakuwa wazi kwa wananchi. Hivyo basi nipo hapa kuwafahamisha kwamba baada ya kuwasilishwa bungeni ripoti hizi tayari zipo kwenye mtandao wetu wa www.nao.go.tz, na sasa kila mwananchi na mdau atapata nafasi ya kuzipakua na kuzisoma muda wowote. Ripoti hizo ziko wazi na nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wameanza kuzifanyia kazi, kuzisoma na wengine wameanza kazi ya uchambuzi. Ndugu wanahabari, ripoti ambazo niliziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais tarehe 28 Machi 2024 na leo zimewasilishwa bungeni, ambazo leo tumeziweka hadharani au kwa umma ni kama zifuatavyo. Kwanza, ripoti ya serikali kuu ambayo ina kurasa 241. Ripoti ya tawala za mikoa na serikali za mitaa yenye kurasa 417. Ripoti ya mashirika ya umma yenye kurasa 210. Ripoti ya miradi ya maendeleo yenye kurasa 107. Ripoti ya ukaguzi wa ufanisi yenye kurasa 268. Ripoti za ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA yenye kurasa 89. Lakini pia kuna ripoti za ufuatiliaji wa mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti za ukaguzi wa ufanisi kwa miaka iliyopita yenye kurasa 275. Pia kuna ripoti 14 za ukaguzi wa ufanisi zinazohusu sekta mbalimbali zenye jumla ya kurasa 1712. Ndugu wanahabari, ripoti 14 za ukaguzi wa ufanisi katika maeneo mbalimbali ni kama ifuatavyo. Tuna ripoti ya upatikanaji wa huduma za afya ya akili nchini. Tuna udhibiti wa vifaa tiba katika hospitali na vifaa vya vituo vya afya vya umma. Tuna udhibiti wa mazao ya biashara. Tuna udhibiti wa usambazaji wa mbolea kwa wakulima. Tuna ripoti ya udhibiti wa elimu ya ufundi nchini. Tuna ripoti ya uendelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya umahiri wa watumishi katika sekta za umma, sekta ya umma. Utekelezaji wa programu za urekebu wa wafungwa nchini, usimamizi wa mipango miji. Tuna ripoti ya usimamizi wa ufuatiliaji wa watoa huduma za bima nchini. Tuna ripoti ya usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Tuna ripoti ya usimamizi wa fukwe. Tuna ripoti ya uwezeshaji kwa wananchi wachimbaji wadogo wa madini. Tuna ripoti ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi na pia tuna ripoti za uingizaji wa mafuta ya petroli na diesel hapa nchini. Niwasihi tuzipitie ripoti hizi na kuzisoma na hivyo tuwahabarishe wananchi kwenye kilichomo kwenye ripoti hii. Ni ndefu, ni kubwa. Lakini pia kwa mwaka pia nimeandaa kitabu kiitwacho Toleo Maalum la Wananchi kinachotoa muhtasari wa matokeo ya ukaguzi niliofanya kwa lugha rahisi na picha, Lengo ni kuwezesha wananchi kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kulinda rasilimali za serikali na zinazomilikiwa kwa pamoja dhidi ya upotevu na matumizi mabaya kama ilivyoelezwa katika ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mambo mengine kwa muhtasari nilishasema wakati nawasilisha ripoti kwa Mheshimiwa Rais, na kwa upana wake pamoja na mambo mengine yapo ndani ya ripoti hizi ambazo zipo wazi kwenye mtandao wetu kuanzia sasa hivi. Lakini niongelee jambo moja la hati ya ukaguzi ili mpate nafasi ya kusoma mambo mengine yaliyomo kwenye taarifa hizi ambazo tumeziwasilisha. Na taarifa ziko kwenye mtandao pale, ziko za Kiswahili na Kiingereza. Ukitaka kupata taarifa ya Kiingereza kuna sehemu, ukitaka kuchange upate ya Kiingereza kuna sehemu naenda pale unabonyeza, inakupeleka kwenye Kiingereza na inakupeleka pia kwenye Kiswahili. Kuna pale kuna English pale inaonyesha na kuna Swahili. Kwa hiyo unabonyeza unapata ya Kiingereza au ya Kiswahili. Ndugu wanahabari, katika mwaka wa fedha wa 2022 2023 nimetoa jumla ya hati 1209 za ukaguzi. Kati ya hati hizo, hati 220 zinahusu tawala za mikoa na serikali za mitaa, hati 215 zinahusu mashirika ya umma, hati 475 zinahusu serikali kuu ikihusisha hati 19 za vyama vya siasa, hati 299 zinahusu miradi ya maendeleo na hati 157 zikihusu wizara, idara na wakala za serikali. Kati ya hati hizo zinazoridhisha ni 1197 sana asilimia 99. Hati zenye shaka ni 9 sana asilimia 0.7. Hati mbaya ni 1 sana asilimia 0.1, na nilitoa hati mbili kushindwa kutoa maoni ambayo sana asilimia 0.2. Niambie kwa ufupi taasisi iliyopata hati zenye mashaka, hati mbaya au kushindwa kutoa maoni. Katika serikali za mitaa tuna halmashauri ya wilaya ya Serengeti ilipata hati yenye shaka, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe ilipata hati yenye shaka, halmashauri ya wilaya ya Kilindi ilipata hati yenye shaka. Kwenye mashirika ya umma, kampuni ya magazeti ya serikali TSN ilipata hati yenye shaka, taasisi ya mifupa Muhimbili ilipata hati yenye shaka, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ilipata hati yenye shaka, bodi ya nyama Tanzania pia ilipata hati yenye shaka. Kwenye serikali kuu, chombo cha watoa huduma ya maji Utegi ilishindwa kutoa maoni kwa sababu hesabu zake hazikutengenezwa kulingana na standard ambazo zinatakiwa. Lakini pia kwenye vyama vya siasa, Civic United Front kwa maana ya CUF ilipata hati yenye shaka na National Construction Alliance NRA ilipata hati mbaya. Lakini jumla ya hati zilikuwa ni 999. Hati zilizoridhisha ni 970 ambayo zilikuwa ni asilimia 97.1. Mwaka 2021 2022 tulikuwa na hati 1045. Hati ambazo ziliridhisha kwa maana kusema hati safi ni 1010 sana asilimia 96.7. Mwaka 2022 2023 kuna hati 1209 ambazo zinaridhisha ni 1197 ambazo ni asilimia 99. Takwimu za miaka mitatu iliyopita kuanzia mwaka 2020 2021 mpaka 2022 2023 zinaonyesha kuwa hati zinazoridhisha zimekuwa zaidi ya asilimia 95 ya hati zote zinazotoa kwa mwaka husika. Hivyo basi hati ya ukaguzi wa hesabu zinaonyesha utayarishaji unaoridhisha kwa maana ya kwamba taasisi hizo zinaandaa hesabu kwa kuzingatia taratibu na kanuni za uandaaji hesabu. Hapa ndio kwenye kuna shida hapa. Na hii wakati mwingine hapo mwanzoni, siku za nyuma, afadhali siku hizi watu wanaelewa. Siku za nyuma mtu alikuwa anapewa qualified report, qualified opinion, anashangilia, anasema nimequalify. Kumbe qualified ndio hati mbaya, ndio ina shida. Hii imekuwa ni shida kidogo. Katika ukaguzi tunasema kuna expectation gap. Hati zinahusishwa na utendaji, kwa sababu kuna taarifa nyingine ambayo ni ya utendaji ambazo ndio tunazitoa. Kwa mfano tunasema tumekagua, tumekuta mtu amelipa riba ya shilingi labda bilioni 200 kwa mfano, na ameiweka kwenye vitabu. Hii riba haikutakiwa kulipwa kwa sababu labda amechelewesha malipo, haikutakiwa kulipa kwa sababu ni malipo ambayo hayana tija. Unalipa lakini malipo ambayo hayana tija kwa sababu unalipa kwa mujibu wa mkataba na umeziweka pale.
Hili ni tatizo kwamba tunalipa malipo ambayo hayana tija, lakini kwa mujibu wa mkataba na ameziweka kwenye vitabu vyake. Hiyo huwezi ukampa hati yenye mashaka au hati mbaya. Utampa hati safi, lakini utasema malipo haya hayana tija, negatory expenditure. Kwa hiyo ndipo hapo unapoona kwamba unaweza kupata hati safi, lakini kuna matumizi ambayo hayana tija, na hayo yapo. Ndio maana tunakuwa tunatoa ripoti na pia tunatoa barua ya management, kwa maana management letter, ambayo mwisho wa siku individual management letter ndio zinatuletea ripoti hizi ambazo unaona zina kurasa zote hizo. Na hii ya mambo ya audit hasa opinion, najua kuna changamoto. Waheshimiwa wabunge, tumeshafundishana sana, nadhani sasa hivi wanaielewa, lakini waandishi wa habari tumeanza kufundishana ili na nyinyi muweze kuelewa na kuripoti inavyotakiwa. Tumefundisha vilabu vyenu, nadhani tumefundisha Shinyanga, tumefundisha Arusha na tutaendelea kutoa mafunzo. Hii ni kazi yetu ili ripoti hizi zieleweke, tuweze kujua hati zina maana gani na barua ya management ina maana gani. Sasa ukiangalia kwa mfano hati, kwa nini zimeongezeka? Kwa sababu watu wanatimiza yale matakwa ya kuandaa kwa mujibu wa standard. Tunaangalia standard. Ukiangalia kwa mfano, ukichukua vyama vya siasa hapo siku za nyuma, vyama vya siasa vichache sana vilikuwa vinapata hati safi, kwa sababu walikuwa hawaandai, yani wanaandika andika tu wanakuletea, basi unatoa hati ambayo wengine kushindwa kutoa maoni zilikuwa nyingi sana, lakini na wenyewe wamekuwa wakipambana mpaka sasa hivi wameanza kuimprove. Kwa mfano ukisema mwaka wa 2020 21 vyama hivi ni 19, hati ambazo ziliridhisha wakati huo ni 9, 10, hati ambazo hazikuridhisha ni 9, 10 zilikuwa zinaridhisha sana, asilimia 53. 2020 2021 2022 kulikuwa na hati ambazo haziridhishi 8, ambazo zinaridhisha 11, sana asilimia 58. Wamekuwa wakiimprove. Mwaka huu ambazo haziridhishi kama nilivyosema hapo juu, yani kwamba mbaya, kushindwa kutoa maoni na yenye mashaka ni 3, zinazoridhisha ni 16, asilimia 84. Kwa hiyo utaona kwamba hati zinazidi kuimarika, uandaaji wa hesabu. Zingatia Tanzania ni nchi ambayo inaongoza kwa kusimamia uandaaji wa hesabu hasa katika IPSAS, kwa kuzingatia standard hasa kwenye serikali IPSAS. Katika ukanda huu wa Afrika nadhani ni nchi ambayo ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo ripoti hizi, waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa wabunge, zipo kwenye tovuti yetu na zimeanza kusomwa sasa hivi na watu mbalimbali, naangalia kwenye mitandao zimeanza kusoma. Wito wangu waandishi wa habari, mzisome, mfanye uchambuzi wa kina ili muwafahamishe wananchi. Kama nilivyosema, ni nyingi mno, mambo ni mengi na siwezi nikayasema hapa hayo yote. Nasema mkazisome ili ziweze kuwasaidia kufanya uchambuzi. Najua waandishi wa habari hamwezi leo tu mkamaliza zote hizo, huwa mnaendaga mpaka hata mwezi mzima, mnasoma, mnaona nini kimo, mnatoa kwa wananchi ili waweze kuelewa nini ambacho kimo kwenye hizo ripoti zetu. Na kwa ufupi, sina haja ya kurudia kwa sababu kwa ufupi niliyasema wakati nawasilisha kwa Mheshimiwa Rais ndio ambayo ningeyasema hapa, lakini nishasema. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ripoti tayari zipo mtandaoni, kwenye mtandao wetu. Naomba tukazisome na wananchi wote wa Tanzania, wale ambao wanatoa uchambuzi wachambue, wazisome, waweze kuzielewa, na kama kuna maswali basi watatuuliza. Nashukuru sana. Kuna maswali?
Asante Mheshimiwa CAG. Basi naomba nikaribishe maswali matano, alafu tutayapeleka mbele ya meza kuu pale, ili basi baada ya maswali yatapatiwa majibu. Karibuni kwa maswali. Taomba utasimama.
Unavunjika nguvu.
Kwanza serikali kuna sehemu inatekeleza mapendekezo yangu, kuna mengine kweli hajatekelezwa, na ukiona kwenye ripoti kuna tathmini ya mapendekezo ambayo yametekelezwa na ambayo hayajatekelezwa, lakini kuna improvement katika kutekeleza mapendekezo, japokuwa sio yote ambayo yametekelezwa, na ni muhimu kwa serikali kutekeleza mapendekezo ya CAG kuondoa haya mambo ambayo mengine yanajirudia. Lakini kusema kwamba navunjika nguvu, hapana. Ni kazi yangu nimepewa ni kukagua, naendelea kukagua. Kwa hiyo mimi nitakagua na kutoa taarifa na kuzifikisha bungeni, na serikali ichukue hatua stahiki. Shija, sababu zipi kufanya afya ya akili? Afya ya akili sio bwana. Kazi ya ukaguzi wa ufanisi, tunaangalia utendaji wa serikali katika sekta mbalimbali. Tuliona kulikuwa na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaibua mambo kwamba nani aliwahi kuandika jinsi wewe unatoka Citizen, waliwahi kuandika kwamba asilimia ngapi wa Tanzania, yes, wana tatizo la afya ya akili. Tukaona hili tatizo la kijamii, kwa hiyo lazima tuingie na sisi tuone hilo tatizo likoje na serikali inachukua hatua gani kwenye hili tatizo. Ndio kilichotufanya tufanye huo ukaguzi na kuomba ukasome hiyo ripoti uangalie nini kimo na nini tumependekeza kwa serikali. Kuna mambo kadhaa na niliyasema mengine wakati nawasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Kwa ni vizuri wasome muone hiyo trigger, kwa sababu katika kufanya kazi za ukaguzi pia tunaangalia jamii, kuna tatizo gani kwenye jamii, eh? Ya citizen partnership in auditing. Tunatumia vyombo vyenu vya habari, mnachokiandika tunaona hapa kuna changamoto, tunaingia tunafanya ukaguzi na kutoa taarifa. Kuna swali kwa wabunge? Eh? Tuendelee. Haya, management letter ni tatizo kiasi gani? Hizi management letter ambazo tunaziandika hizi huwa tunaona ni uzingatiaji hasa wa sheria, kanuni na taratibu katika utendaji wa umma ndizo zinazotuletea hayo mambo haya ambayo tunaripoti, ikiwemo ni pamoja na hii ripoti kuu. Ripoti kuu hii inabeba management letter. Zile management letter ni kama ambavyo, kama nilivyosema, nimetoa maoni 1209, ina maana na management letter 1209. Kwa hiyo mle nafanya summary ndio naleta kwenye hii general, tunaita general report ambazo tumeupload hapo. Bado kuna changamoto mbalimbali kwenye uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu katika utendaji. Ndio maana tunakuwa na audit finding nyingi, na tutoe wito kwa serikali, maafisa masuhuli wasimamie vizuri ili kupunguza ukubwa wa hizo management letter, kama ambavyo anajitahidi. Kwa mfano ACGEN anajitahidi sana kutoa miongozo kwa ajili ya kutengeneza hesabu. Basi na upande huu pia tuzingatie, maafisa masuhuli wazingatie kanuni, sheria na taratibu kwenye utendaji ndani ya serikali, ili tusiwe na hizo peji kubwa ambazo wanasema kuna 400 na kitu. Zote hizo ni kasoro ambazo tumezibaini. Deo Kaji Makomba, mapungufu serikalini kama tunaimba, hatuimbi, tunafanya kazi. Hatuimbi, tunafanya kazi, tunaripoti na tunapeleka bungeni. Kuna hatua zinachukuliwa. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya sehemu bado mapendekezo yetu hayajafanyiwa kazi na mtayaona yapo, lakini kuna sehemu ambazo yamefanyiwa kazi. Na waheshimiwa wabunge, kama ninavyosema, mimi nachukua ripoti zangu nikizipeleka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na katiba ya nchi, ripoti zinaenda bungeni. Kuna watu wengine wanasema CAG apewe meno au anakamata. Nadhani ya meno sio mazuri kwa CAG kwamba yeye awe ndio hakimu, yeye ndio amue, alafu awe polisi akamate apeleke ndani. Nadhani ndio maana tukawa na ile check and balance. Tukishaleta inaenda kwenye bunge na bunge linatumia taratibu zake za kibunge na ndio inaisimamia serikali. CAG asimamii serikali. CAG anatoa taarifa ya utendaji wa serikali. CAG ni jicho la bunge, kwa anatoa taarifa inaenda bungeni. Hati chafu, hati chafu ni nini kifanyike? Ni kuzingatia tu, Janet, ni kuzingatia tu Utaratibu wa kuandaa hesabu za serikali kwa mujibu wa standard ambazo tunazitumia za kimataifa kwa maana IPSAS na IFRS. Tukishazingatia hizo kuandaa hesabu, basi tutaondoa hizo hati chafu na hati zenye mashaka na kushindwa kutoa maoni. Tunaendelea kutoa elimu jinsi ya uandaaji hesabu kama nilivyosema, na mhasibu mkuu wa serikali pia amekuwa mstari wa mbele sasa hivi kutoa elimu jinsi ya kutengeneza hesabu. Lakini pia hii mitandao ambayo yani systems, financial management system ambazo zinaandaliwa na serikali pia zinasaidia, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunatengeneza hesabu manually, lakini sasa tuna improve mifumo yetu ili hesabu iwe ni just touch of the button uweze kupata hesabu kutoka kwenye mifumo. Kwa hiyo hii pia itasaidia, mifumo ikiimarika vizuri kabisa itasaidia kuondoa hati chafu na hati zenye mashaka. Hamna sababu ya kuwa na hati chafu na zenye mashaka, haipo sababu. Sababu haipo, kwa sababu kuzingatia standard. Na hii tutatoa elimu kweli mwaka huu tuone, na nyinyi waandishi wa habari tena, tuanzie waandishi wa habari klabu ya Dar es Salaam, mliona wameleta maombi, tuwafanyie mafunzo muweze kujua hizi hati maana yake ni nini. Ninavyosema nina audit report, na report, nina management letter, maana yake ni nini? Na hati ikiwa safi, je, ni kweli kwamba hamna changamoto kwenye vita, kwenye nani, kwenye hilo shirika au hiyo taasisi, au kunakuwa na changamoto? Hayo yote ukipata elimu mtajua, na nyinyi mtakuwa wajumbe wazuri wa National Audit Office katika kuelezea hiyo kitu. Nakwambia hiyo inaitwa ni expectation gap ambayo ipo, na hiyo iko duniani kote, sio hapa tu, kote. Mtu akisema mpata hati safi anadhani kwamba mambo ni safi. Ukipata hati mbaya, hati mbaya inakuwa na matatizo, kuna mashaka, kunakuwa na mashaka sababu ukishindwa kuandaa vitabu vizuri kunakuwa kidogo kuna mashaka mengi makubwa kwamba wewe kwa nini kuandaa vitabu vyako vizuri. Lakini hati safi sio certificate ya kwamba wewe ni msafi. Nashukuru sana. Kuna swali lenu?
Yeah.
Ehe, karibu. Mheshimiwa.
Okay, nashukuru. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Halima Mdee, ni mwenyekiti wa kamati ya LAC ambayo inajishughulisha na hesabu za serikali za mitaa na tunafanyia kazi taarifa ya mkaguzi mkuu kama jicho la Bunge. Sasa mimi sitakwenda kwa undani kwa sababu kama ambavyo mkaguzi amesema taarifa ndo zimewasilishwa leo bungeni. Kwa hiyo na mimi nitaenda kuisoma kwa mara ya kwanza kwa sababu ndo zinakuwa uploaded kwenye vishikwambi ili tuweze kujua ndani kuna nini. Na kwa sababu kuanzia mwezi bunge lijalo ama mkutano ujao wa bunge tunaanza kukutana sasa na hizi taasisi ambazo zinahusu kamati ya LAC ili kuweza kuhojiana nayo kwa mambo yaliyoendelea. Lakini kuna swali ambalo lilitugusa wabunge, nitalizungumza. La kwanza, kuna pointi ambayo mkaguzi ameizungumza kwa msisitizo na mimi ningependa nirudie kwa msisitizo kwa sababu ameirudia sana mara nyingi. Na kitu kikirudiwa manake kimekuwa underlined. Anataka na nyie kama waandishi wa habari mmuelewe kwamba kuwa na hati safi ama inayoridhisha haimaanishi kwamba kuna matumizi sahihi yenye tija ya fedha za umma. Ni kwamba tu utaalamu wa kuandaa mahesabu kiutaratibu umekuwa mzuri, kwa mtu anaandaa mahesabu kwa standardi za kimataifa zinazotakiwa. Kwa hiyo ni statement ambayo ni muhimu sana iwe underline, kwa sababu kuna mtu mwingine akiona asilimia 99 anaweza akajua sasa mambo ndo hayo, tuchukue shuka tulale. Lakini kumbe ndani yake ni kwamba tu watu wameshakuwa wajanja. Sasa natakiwa ki standard niweke hii, niweke hapa, niweke hapa, naandaa kweli, mkaguzi akienda kuangalia kwenye karatasi iko perfect. Lakini swali linakuja huko chini kwenye utekelezaji, kuna thamani ya fedha? Fedha za umma zimetumika kwenye standard?
Mifano mbalimbali ameitoa ambayo nisingependa kuirudia, na najua mtaenda kusoma ripoti. Interest kwenye miradi, barabara inatakiwa iishe ndani ya mwaka, inapelekwa miaka 4, kunakuwa kuna mariba ya kutosha. Sasa najiuliza, kuna thamani ya fedha, tulitakiwa tutumie bilioni 1, tumetumia bilioni 20 kujenga kilomita 2, kuna tija? Tunaingia nchi inachukua mikopo ya ndani na ya kimataifa. Interest za mikopo ambayo tunachukua, kungekuwa kuna ushindanishi, nchi ingepata faida ama ingepata hasara? Sababu tunaambiwa vile vile kwa sisi ambao tumepelekwa kusoma na kufanya makozikozi haya ya kimahesabu kwamba inawezekana kabisa mtu anaenda anachukua mkopo, mkopo huna faida kwa mtu, lakini ana cha kwake huko ndani. Kwa hiyo mnatakiwa vitu kama hivyo ndo anavyovizungumza. Hasemi moja kwa moja, lakini anasema kwamba kuwa na hati safi haionyeshi kwamba kuna kitu kizuri. Kuna mikataba inavunjwa kienyeji tu. Tunalipa billions of money kwa kuvunja mkataba ambao labda ulikuwa uishe ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Unavunja mkataba, unapelekwa mahakamani, unatakiwa ulipe billions of money. Kwa kinachozungumzwa hapa ni thamani ya fedha za umma na sio hati imenyooka kwa sababu tu Halima ashapata utaalamu wa kimahesabu, ninachapa hapa vizuri, naweka safi, akija mkaguzi anaona mambo ni mazuri. Kwa hiyo nawaambia kwamba mkasome taarifa kwa undani, na wananchi wamesaidiwa, imewekwa kwa lugha nyepesi ili wajue kwamba fedha yao ina tija ama la. Hilo la kwanza ambalo nilisema niliweke kiundani. Lakini la pili ni kuhusiana na sisi sasa wabunge kwamba tumekuwa tukipokea taarifa na kumeonekana kuna shida. Sisi kama wabunge, nikizungumzia mimi kama kamati ya hesabu za serikali za mitaa, tumekuwa kila mwaka tunatoa taarifa baada ya kuhojiana na maafisa masuhuli kwa niaba ya bunge, kufanya vikao, tunaleta taarifa bungeni kuainisha kinaga ubaga nini ambacho tumekiona kama kamati, baada ya kukaa vile vile na CAG kama jicho kwenye vikao vyetu na kukutana na maafisa masuhuli na kupendekeza kwa bunge, na kisha bunge linatoa maazimio kuhusiana na kile ambacho sisi tumekipendekeza. Sasa inakuwa ni maazimio ya bunge ambapo sasa bunge tunaelekeza serikali kwamba tumeona kuna 1, 2, 3, 4, 5, nendeni mkachukue hatua. Sababu kuna level za kuchukua hatua. Kuna level ambazo zinahitaji serikali yenyewe ikachukue hatua, lakini kuna level ambazo sasa mambo yakizidi inabidi sasa bunge liwaazimie wale ambao wamepewa dhamana kuweza kusimamia hizo taasisi. Sasa mimi nilikuwa nadhani waandishi wa habari, kabla sijasema bunge tumeshindwa ama hatujashindwa, nilikuwa nadhani ni muhimu sana kukawa kuna utaratibu, whether mta request nyie ama itakuwaje, muweze katika muktadha huu wa vikao vya waandishi wa habari mkutane na serikali, muulize ni kwa namna gani serikali inatekeleza maazimio ya bunge, lakini vile vile ni kwa namna gani serikali inatekeleza maazimio ya bunge pamoja na ile taarifa yote ya CAG ambayo kwa ujumla wake inatengeneza maazimio. Lakini ukweli ni kwamba katika utaratibu wa kawaida bunge linatakiwa pale ambapo maazimio yanapelekwa hayatekelezwi, ni ukweli ni jukumu letu kama bunge kuwaazimia ambao wanatakiwa wahakikishe maazimio ya bunge yanatekelezwa, lakini hawayatekelezi. Sasa kwa sasa sitaki kutoa comment kwa sababu ripoti ya mwaka huu hatujaipitia, lakini ripoti ya mwaka jana tulivyoichambua mliona wabunge walivyokuwa wakali. Kwa hiyo kama yataonekana yamejirudia yale ambayo wabunge walikuwa wakali sana wakati tunajadili ripoti mwaka jana, basi labda tutarajie labda hatua za ziada zinaweza zikafanyika katika session hii. Lakini katika serikali za mitaa kumekuwa kuna wakurugenzi ambao wamekuwa wakihamishwa, Wengine wakitenguliwa, wengine wakichukuliwa hatua. Lakini sitaki kuwa msemaji sana kwa sababu mimi sio waziri wa TAMISEMI. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona kama mwenyekiti wa LAC, ambayo nadhani haitatui haya matatizo, ni kwamba mkurugenzi anaharibu sehemu moja, anapelekwa sehemu nyingine. Kwa nadhani kuna eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi, hasa watu ambao wanamshauri mtu ambaye anateua. Yaani watu ambao wanamshauri rais katika uteuzi wa wakurugenzi. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Sababu unapozunguka kwenye miradi unakuta eneo mkurugenzi huyu anaonekana ameharibu, alafu amepelekwa eneo lingine, haitumi ujumbe mzuri. Kwa ni eneo ambalo sisi kama kamati tutalifanyia kazi ili tushauri bunge na vile vile bunge limshauri rais, kwa sababu rais ni mtu mmoja tu, anategemea watu wengi wamsaidie. Sasa changamoto inakuwa pale ambapo wale ambao wanatakiwa wamshauri ili wateuliwe watu sahihi, ama uundwe mfumo madhubuti wa kuweza kuchuja na kupata wakurugenzi sahihi, kunakuwa kuna walakini hapo. Kwa hiyo mkaguzi, mimi nimalizie kwa ujumla kwa niaba ya kamati yangu ya LAC. Sasa nikurudishie kwako ili uweze kumkaribisha mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Sasa.
Nikupongeze rasmi sana kwamba leo umefikisha taarifa rasmi bungeni ambayo linatoa nafasi kwa Watanzania sasa kuanza kuipitia taarifa ile. Labda ndugu zangu waandishi wa habari, tumfahamu kwamba kamati ya bajeti ni kamati ambayo kwa ujumla ndio inaishauri serikali juu ya vyanzo vya mapato na kodi. Kwa hiyo kamati yetu sisi si wasimamizi wa matumizi. Sisi jukumu la kamati ya bajeti ni kushauri vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini hiyo haitoshi kwamba tunaweza tukashauri vyanzo tukaacha fedha za walipa kodi zikaenda hivi hivi. Hapana, tunafanya intervention tunapoona kwamba kuna maeneo au changamoto ambavyo value for money haipo. Na hili labda niende sambamba na Bwana Shidi aliyeuliza nini role ya wabunge mmefanya. Kwanza CAG amezungumza vizuri kwamba CAG ni jicho la bunge. CAG anafanya kazi kwa karibu sana sana sana. Engagement zote ambazo zinafanyika kwenye kamati za LAC, PAC, budget, tunakuwa na ofisi ya CAG. CAG ana lead ofisi ya bunge katika taarifa mbalimbali. Na nyinyi mnafahamu kwamba role ya bunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Kwa hiyo inputs zote, taarifa zote ambazo zinahusu mapato na matumizi ya serikali zinapatikana ofisi ya CAG. Na kwa kuona hivyo umuhimu huu, na kwa mujibu wa katiba na sheria ya bunge tuliyopitisha, ofisi ya CAG bajeti yake inapitishwa na kamati ya bajeti. Na sisi ndio wenye wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba ofisi ya CAG inakuwa na nguvu ya kwenda kukagua miradi na kutoa taarifa mbalimbali kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtaona kwa kiasi gani namna ambavyo ofisi ya CAG iko karibu na ofisi ya Bunge. Na mimi nimesema kwa ukweli kabisa kwamba taarifa hizi, kwamba taarifa chafu, hati za nini zinapungua, na hili jambo la kupongeza sana, lakini haliwezi likaisha kwa siku moja, kwa sababu hizi taarifa zinaandaliwa na watu na watu wanatofautiana. Lakini jambo la kusisitiza hapa kwa maoni yangu mimi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti ni kwamba upo umuhimu kuwa na watu wenye sifa, kwa maana waweka hazina wetu, wahasibu wote kwenye taasisi zote, kwa maana halmashauri, lazima tupate watu wenye sifa. Kwa mfano, ni lazima mtu awe na CPA. Sasa huwezi kwenda ukamweka mweka hazina wa jiji anakusanya zaidi ya bilioni 40, bilioni 50, anaandaa hesabu, hana sifa hiyo. Lakini nikupongeze CAG, umesema jambo moja kwamba taarifa hii, na Mheshimiwa Mlimambe amezungumza kwamba mmeandaa taarifa kwa ajili ya wananchi, ni jambo zuri sana. Na siku zote, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari ndio mnatoa taarifa, na hili lazima unakutana na klabu. Mimi naona umuhimu wa kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ni mkubwa sana. Taarifa ikipotoshwa kidogo, maana yake hata kule public inapopokea haipokei vizuri. Kwa upo umuhimu mkubwa sana CAG kuendelea kutoa mafunzo kwa ndugu zangu waandishi wa habari. Sio kwamba hamna weledi, weledi mnao mkubwa sana, lakini mafunzo sio jambo la siku moja.
Ni jambo la kila siku, na hata mimi hapa na umri wangu huu ni kwamba bado najifunza kila siku. Kwa hiyo tujipe nafasi kupitia vyombo vyenu vya habari, taasisi zenu, na kama CAG utapata nafasi ya kutoa mafunzo kwa viongozi hao, tuendelee kutoa mafunzo, tunaenda kuijenga Tanzania iliyo imara. Mimi nadhani CAG, mimi na mimi sijapitia taarifa hii, tutapitia taarifa hii, lakini msisitizo ni kwamba bado tuendelee kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba upo umuhimu wa kulipa kodi. Lakini kubwa ambalo naliona mimi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti, kuimarisha mifumo. Bado halmashauri zetu hazikusanyi mapato, mifumo haisomani. Yaani kiasi ambacho kinachopotea kwenye mifumo ni kingi sana. Tukiimarisha mifumo ikasomana, mamlaka mapato huku kwenye Tausi, sijui kwenye halmashauri ikisomana, na uhakika Mheshimiwa Rais ataweza kufanya mambo mengi na serikali itafanya mambo mengi ya miradi. Na kuna jambo moja CAG umelizungumza hapa kwenye taarifa ya kwamba unaweza kuona kwamba imelipwa bilioni labda 400 ya riba. Sasa kwa tafsiri haraka haraka mwandishi wa habari anaweza akaona kwamba kwa nini riba imelipwa na kwa nini siwe ni hati chafu. Sasa utaona hapo ni mtazamo wa kutoelewa, lakini IPSAS zinasema wazi kwamba ni namna gani unatakiwa uripoti hiyo. Kwa hiyo bado msisitizo nadhani ni elimu, elimu, elimu. Na sisi tuhakikishe, ndugu waandishi wa habari, Bunge kama wawakilishi wa wananchi, tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi ili kulinda maslahi mapana wa Tanzania. Nawashukuru, asante sana.
Niwashukuru mwenyekiti wa PAC, LAC na makamu mwenyekiti wa bajeti na makamu mwenyekiti wa LAC. Nimeambiwa mwenyekiti wa PAC kuna kikao Zanzibar cha SARCOPAC ameenda na makamu wake ana msiba, kwa hiyo ndio maana hatukuwa naye hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, na nyinyi niwashukuru sana. Nimshukuru pia amesisitiza mafunzo, nadhani kwa sababu na mmemsikia akisema yeye ndiye anapitisha bajeti. Kwa na mafunzo ni bajeti, nadhani mtatusaidia tuweze kutoa elimu sana ili mambo haya yaweze seriously, haya mambo yaweze kukaa vizuri, ili tuweze kuelewana vizuri. Zile taarifa zile, kuna sehemu ambayo kuna QR code. Ukiskani unaivuta taarifa unaiweka kwenye simu yako, sio lazima sasa uwe na mtandao anytime, ukiwa mahala popote unaisoma na kuidadavua. Nendeni mkazichambue hizo taarifa, mwafahamishe wananchi, na wananchi wenyewe kwa wakati wao wasome hizi taarifa. Kila mtu ni za wazi, ni kwa kila mtu. Ndio uzuri wa uwajibikaji katika nchi, kwamba taarifa zetu tunaziweka wazi. Naweza nikasema hapa nikasema machache, lakini kwa sababu taarifa iko wazi, mna nafasi kila mtu kuisoma na kujua. Maana naweza kusema ya halmashauri, kumbe watu wameathirika kule kwenye halmashauri. CAG kasema mbona kitu chetu hiki hakukisema? Yeye akienda kwenye halmashauri ataona kumbe halmashauri hii matatizo yale yamo kwenye ripoti ya CAG. Hiki kiko kwenye ripoti ya CAG. Naombeni mkazisome, mwafahamishe wananchi. Nashukuruni sana kwa kuja. Asanteni sana.